Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Watoto 105 ni miongoni mwa watu 400 waliokufa kutokana na mafuriko makubwa yaliyotokea nchini Sierra Leone, huku takriban 600 wakiwa hawajulikani walipo. Mgombea wa upinzani nchini Kenya Raila Odinga atangaza kuwasilisha malalamiko katika mahakama ya juu kabisa kuhusu matokeo ya urais nchini humo. Mjadala mzito baada ya kuletwa kwa manuari mpya ya kivita hapa Uingereza inayoonekana kwa baadhi kuwa ni ya gharama kubwa mno.
Na katika michezo, Waafrika wasisitiza uwezo wanao. Wasimamizi wa riadha Afrika waunga mkono kauli ya Kenya kwamba bara hilo lipo tayari kuandaa mashindano ya kimataifa.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Maafisa wa serikali katika mji mkuu wa Sierra Leone, Freetown, wanasema watoto 105 ni miongoni mwa watu 400 wanaojulikana kuwa wamekufa wakati mafuriko yaliposababisha mlima kuporomokea kwenye makazi ya watu nje ya mji huo. Watu wasiopungua 600 bado hawajapatikana. Rais wa Sierra Leone ametangaza siku 7 za maombolezo ya taifa kwa ajili ya waathiriwa wa maafa hayo. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Wanaweza kutumai kuwapata walionusurika mjini Freetown, lakini ukweli magari mengi ya wagonjwa yanajazwa maiti. Kutoka hapa wanachukuliwa hadi eneo mojawapo la mji la kuhifadhia maiti, ambako maafisa wanasema hakuna nafasi sasa. Nje watu wanangoja kwa hamu kuona kama wawapendao wamo ndani. Wakuu wanajaribu kuwatambua maiti wengi kadiri wawezavyo ili waweze kupewa mazishi ya heshima. Inaaminika jumuiya zote zilifurikwa na matope yaliyotiririka chini milimani Jumatatu. Picha mpya zinaonyesha hofu kubwa za watu, huku maji yakimiminika kwa kasi kubwa hadi mitaani na kwenye majumba yaliyofurikwa. Mashahidi walielezea jinsi familia zilivyozidiwa kwa dakika chache.
Watoto wote hawa na wanawake wamepoteza maisha yao katika siku moja tu. Hebu fikiria. Na hili ni suala la kifamilia, linaathiri familia nyingi. Hii inavunja moyo sana.
Idadi ya vifo inatarajiwa kuendelea kuongezeka. Shirika la Msalaba Mwekundu linasema linahitaji vifaa zaidi vya kuchimba chini ili kujaribu kuwatafuta baadhi ya mamia ya watu ambao hawajapatikana. Wengi wa wale walionusurika sasa wamejazana kwenye maeneo yaliyoko kote mjini Freetown, wakisubiri shehena za chakula na maji safi. Umoja wa Mataifa sasa unajitahidi kuzuia kuenea kwa magonjwa yanayoambukiza kwa maji kama vile homa ya matumbo na kipindupindu. Rais wa Sierra Leone anasema nchi yake imesumbuliwa na maafa ya taifa na sasa inategemea msaada wa kimataifa. Chama Omari Matata, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais wa Filipino Rodrigo Duterte amesema anaweza kutatua tatizo la dawa za kulevya kwa kuwaua wale wote waliohusika baada ya kile kinachofikiriwa kuwa siku ya umwagaji damu mkubwa mpaka hivi sasa katika vita yake dhidi ya dawa za kulevya. Aliwaeleza waandishi wa habari vifo vya watu 32 katika shambulio lililofanywa na polisi kaskazini mwa mji wa Manila siku ya Jumanne lilikuwa ni jambo zuri. Polisi wa Afrika Kusini wanasema Zimbabwe imemwombea hifadhi ya kidiplomasia mke wa Rais Mugabe, Grace Mugabe, baada ya shutuma kuwa alimshambulia mwanamke mmoja. Polisi wanataka mashtaka dhidi ya Bi Mugabe yafanywe kwa mujibu wa sheria ya Afrika Kusini. Mlimbwende mwenye umri wa miaka 20 Gabriela Engels anasema alibaki akivuja damu na kihoro baada ya Bi Mugabe kumpiga kichwani kwenye hoteli moja mjini Johannesburg siku ya Jumapili. Mjadala wa kuzungumzia upya makubaliano ya miaka 23 ya kibiashara kati ya Marekani, Canada na Mexico yanafanyika mjini Washington. Wakati wa kampeni yake ya uchaguzi, Donald Trump aliyaita makubaliano hayo huria ya biashara na Amerika Kaskazini, NAFTA, kuwa ni makubaliano mabaya kabisa kuwahi kufanyika, na aliyalaumu makubaliano hayo kwa ufungaji wa viwanda na uhamishaji wa ajira nchini Mexico.
Kiongozi wa upinzani nchini Kenya Raila Odinga ametangaza kwamba muungano wake wa NASA utawasilisha kesi katika mahakama ya juu zaidi kupinga ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta wa uchaguzi mkuu uliofanyika Jumanne wiki iliyopita. Bwana Odinga amesema muungano huo utawasilisha kesi ili kufichua uovu uliotokea wakati wa uchaguzi mkuu. Kiongozi huyo amesisitiza msimamo wa NASA kwamba uchaguzi haukuwa huru na wa haki. Na sasa basi tunaungana na mwandishi wetu Ferdinand Omondi akiwa katika studio zetu za Nairobi. Karibu sana Ferdinand. Bwana Raila Odinga alikuwa amesema hatowasilisha kesi kortini wakati huu, lakini tunaona sasa kama amebadili mawazo, sio?
Naam, amesema kwamba uamuzi wake wa kubadilisha ule uamuzi wa kwanza kwamba hawataenda mahakamani ni kwa sababu wameona kwamba serikali sasa inagandamiza yale mashirika ambayo yangewasilisha kesi mahakamani. Ila asubuhi viongozi au maafisa wa ushuru pamoja na maafisa wa polisi walijaribu kuvamia afisi ya shirika moja la kudadisi kisiasa hapa nchini linalojulikana kama Africo, wakisema kwamba wanachunguza mambo ya kukiuka sheria za ushuru. Na hapo jana pia serikali ilitangaza kwamba imefutilia mbali usajili wa shirika la haki, yani Kenya Human Rights Commission, kwa utovu wa sheria, pia kuhusika na mambo ya ushuru. Lakini shirika la Amnesty International linasema kwamba mashirika haya mawili yalikuwa yakichunguza ukweli wa mambo kuhusu jinsi uchaguzi wa Kenya ulifanyika.
Kwa hiyo hatua itakayofuata nini? Itaathiri kwa namna yoyote kuapishwa kwa rais?
Naam, kufika sasa itabidi sasa Raila Odinga awasilishe ama muungano wa NASA kisheria wako na hadi siku ya Ijumaa kuwasilisha kesi mahakamani. Kutoka hapo watakuwa na siku tatu pia kuwasilisha ombi lao kwa wapinzani wao ambao ni upande wa Jubilee pamoja na IEBC, hiyo kesi ambayo wako nayo dhidi yao. Alafu wiki ijayo hivi mahakama kuu iko na siku 14 kusikiza kesi hiyo hadi ikamilike, kisha baada ya hiyo iko na hadi siku 21 kufanya maamuzi kuona kwamba kesi ambayo NASA iko nayo ni kesi halali ama ni kesi ambayo itabidi imefutiliwa mbali.
Upinzani umedokeza ushahidi walionayo dhidi ya madai waliotoa, wamedokeza chochote?
Naam, waligusia kidogo hii leo. Kwanza kabisa walisema kwamba Rais Kenyatta amechaguliwa na mitambo ya kompyuta na bali si upande wa uchaguzi. Kwa hivyo itabidi wametoa ushahidi huo, na wanasema kwamba kuanzia mwanzo wa kutangazwa kwa matokeo ya uchaguzi hadi mwisho, Rais Uhuru Kenyatta alikuwa akiongoza kwa asilimia 11 tangu mwanzo hadi mwisho. Na wanasema hii ilikuwa ni kwa sababu kulikuwa na mitambo fulani ama algorithm ambayo ilikuwa imeingizwa kinyume na sheria katika tarakilishi za IEBC ili kuhakikisha kwamba matokeo yanasalia vivyo hivyo. Pia wamesema kwamba baadhi ya matangazo ambayo yalitangazwa na shirika la IEBC hayakuwa halali kwa sababu kuna vituo ambavyo vilitangaza matokeo na vituo ambavyo haviko, na pia kuna maafisa wa uchaguzi ambao walitangaza ambao hawakuwa wametambulika kisheria. Kwa hivyo kama ushahidi kama hizi ndizo ambazo zinatarajiwa kwamba zitawasilishwa mahakamani na upande wa NASA kuonyesha au kuthibitisha kwamba uchaguzi huu au matokeo ya uchaguzi hayakuwa halali.
Shukran sana. Huyo ni mwandishi wetu Ferdinand Omondi. Nchini Kenya, ripoti zimeanza kujitokeza kuhusu mauaji na majeruhi yanayodaiwa kufanywa na polisi kufuatia uchaguzi wa wiki iliyopita nchini humo. Kifo cha mtoto wa umri wa miezi 6 kimedhihirisha jinsi watu wasiokuwa na hatia walivyoathirika katika ghasia hizo. Familia Samantha Pendo inasema alipata majeraha ya kichwa baada ya kupigwa na polisi ambao walivunja nyumba wakati wa mapambano kati yao na wafuasi wa upinzani katika vitongoji vya jiji la Kisumu. Makundi ya kutetea haki za binadamu yamesema zaidi ya watu 20 waliuawa na mamia zaidi kujeruhiwa wakati wa maandamano yaliyotokea baada ya kutangazwa kwa matokeo ya uchaguzi wa urais wiki iliyopita. Mwandishi wetu Emmanuel Igunza ana mengi zaidi kutoka mjini Kisumu.
Hizi ni siku za mwisho za mtoto Samantha Pendo akipigania maisha yake katika kitengo cha wagonjwa mahututi katika hospitali moja jijini Kisumu. Familia yake inadai alijeruhiwa baada ya kugongwa kichwani na polisi wakati wa maandamano ya vurugu Ijumaa iliyopita. Siku mbili baada ya picha hizi kuchukuliwa, Samantha alifariki dunia kutokana na majeraha yake.
I'm crying out for my daughter.
Tulipiga kura kisha tukarejea nyumbani kusubiri matokeo. Lakini usiku wa manane walivunja nyumba yetu na kuanza kutupiga. Walimpiga mtoto wangu na kumuua. Kile ninachoweza kusema ni kwa Wakenya kuhakikisha haki imepatikana kwa mtoto wangu.
Wiki iliyopita polisi walikabiliana na wafuasi wa upinzani ambao walikuwa nje wakipinga matokeo ya uchaguzi wa Jumanne katika ngome kadhaa za upinzani. Lakini wengine wanaamini polisi walitumia nguvu kupita kiasi, jambo ambalo vikosi vya usalama vinapinga.
Crowd control normally, and even the case now, they are using tear gas.
Kwa sasa polisi wanatumia vitoa machozi na risasi hewa kudhibiti waandamanaji. Hakuna utumiaji wa risasi za kweli. Hii ni kwa sababu risasi za kweli zinatumika kama hakuna chaguo jingine, na sidhani tumefika katika hatua hiyo.
Lakini katika hospitali hii mambo ni tofauti kabisa, na wenyeji na mamlaka ya hospitali wanatoa taswira tofauti. Zaidi ya majeruhi 60 waliletwa hapa usiku mmoja tu, wengi ambao walikuwa na mifupa iliyovunjika wakidai kuwa wamepigwa na vikosi vya usalama, angalau 6 kati yao wakiwa na majeraha ya risasi.
Mimi nikakata barabara. Kabla sijafika katikati, ndiye nikasikia tu mlio ya risasi. Kanichapa hapo kwa kichwa, nikaanguka chini. Kuanguka chini, wakang'ang'ana kunivuta mpaka kando ya barabara, wakaniwacha, wakatoka.
Athari kamili ya kilichotokea hapa haijajulikana bado, lakini mamlaka ya udhibiti wa polisi imeahidi kuchunguza kesi hizo. Licha ya kwamba hali ya kawaida imeanza kurejea katika jiji hili, wengi bado wana maswali na ghadhabu kuhusu yaliyotokea hapa, na makovu na kumbukumbu ya yale yaliyotokea yatasalia na wengi kwa siku nyingi zijazo. Emmanuel Igunza, Kisumu, magharibi mwa Kenya.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikia pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Maafisa katika mji wa Freetown nchini Sierra Leone wanasema watoto 105 ni miongoni mwa watu 400 wanaojulikana kuwa wamekufa wakati mafuriko yaliposababisha mlima kuporomokea kwenye makazi ya watu nje ya mji huo. Kiongozi mkuu wa upinzani nchini Kenya Bwana Raila Odinga, ambaye anapinga matokeo ya uchaguzi mkuu nchini humo, amesema atapeleka malalamiko yake kwenye mahakama kuu. Marais wawili wa zamani wa Marekani George Bush na mwanawe George W. Bush wamesema Marekani lazima ikatae aina yoyote ya ubaguzi. Maelezo yao yanajiri baada ya Donald Trump kukabiliwa na lawama nyingine mpya baada ya yeye kuzilaumu tena pande mbili kwa kufanya fujo katika mji wa Charlottesville huko Virginia, ambapo mwandamanaji mmoja aliuawa na watu wengine kujeruhiwa. Lakini jana usiku alisema waandamanaji wa mrengo wa kushoto nao pia ni wa kulaumiwa. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Haya ni maandamano makubwa sana kuwahi kufanywa na makundi yenye ubaguzi mkubwa sana katika muongo huu. Lakini mara kukatokea makabiliano ya fujo baina ya wale wanaopinga siasa za wabaguzi hao. Mwandamanaji mmoja anayepinga ubaguzi ameuawa. Tangu wakati huo, Donald Trump, ambaye miongoni mwa watu waliomuunga mkono ni makundi ya siasa kali za mrengo wa kulia, amezidisha hasira za watu. Kwanza alidai kwamba pande hizi mbili zote ni za kulaumiwa kwa fujo zilizotokea, lakini tena siku zilizofuata, baada ya kuwa chini ya shinikizo kubwa, hatimaye akayalaani makundi ya wazungu wenye ubaguzi mkali. Jana usiku, katika mkutano mwingine wa waandishi wa habari, aliulizwa kwa nini alisubiri sana.
Hello, everybody. I wanted to make sure, unlike most politicians, that what I said was correct, not making quick statements.
Nilitaka kuhakikisha kwanza, na sio kama wanasiasa wengine wengi, kwamba kile kilichosemwa kilikuwa sawa na sio kutoa maelezo ya haraka.
The statement I made on Saturday, the first statement, was a fine statement.
Maelezo ya kwanza nilitoa siku ya Jumamosi yalikuwa ni mazuri, na kusema kweli vyombo vya habari havikuwa na taarifa za bandia, na kama ni kweli, basi vyombo vya habari vingelisema maelezo yangu yalikuwa mazuri sana.
And honestly, if the press were not fake and I was honest, the press would have said what I said was very nice. We're doing record business.
Baadaye rais akarejelea tena maelezo yake yaliyolaumiwa sana na wengi kwamba wale waandamanaji waliokuwa wakiyapinga makundi ya siasa kali za wabaguzi wa mrengo wa kulia nao ndio wakulaumiwa kwa fujo za Charlottesville.
We have the highest levels of enthusiasm. So the head of Walmart, who I know is very, well, I don't know. I can't tell you. I'm sure I can't tell you. I'm sure Senator McCain was. I can't tell you. I'm sure Senator McCain was supporting. I watched it very closely, much more closely than you people watched it.
Niliangalia vizuri na kwa makini sana kuliko ninyi mlivyoangalia, na utakuta kuna kundi moja upande mmoja ambalo ni baya, na upande wa pili kuna kundi jingine ambalo ni baya lenye fujo zaidi, lakini hakuna anayetaka kusema hivyo.
And you had a group on one side that was bad, and you had a group on the other side that was also very violent. And nobody wants to say that.
Basi mimi ndiyo nasema hivi sasa.
Nobody wants to say that. But I'll say it right now.
Lazima tuweke wazi kwamba ubaguzi mkubwa wa wazungu ni kitu kibaya sana. Itikadi kali hizi ni kinyume cha maadili ya nchi hii. Hali hii italeta utata.
Lakini jibu kutoka katika makundi ya wazungu wenye ubaguzi sana lilikuwa tofauti. Sifa zilitolewa na kiongozi wa zamani wa kundi la Ku Klux Klan amemsifu Bwana Trump kwa ukweli wake na uwezo wake wa kuelezea ukweli kuhusu Charlottesville. Suluma Kasim, BBC.
Manowari mpya ya Uingereza HMS Malkia Elizabeth imewasili katika mji wa Portsmouth kusini mwa Uingereza. Manowari hiyo yenye uzito wa kilo milioni 65 ndio manowari kubwa zaidi ya kivita kuwahi kutengenezwa hapa Uingereza. Lakini tayari na wakosoaji. Suala moja ni kwamba manowari hii itasalia bila ndege hadi pale majaribio yatakamilika nchini Marekani mwaka ujao. Esther Kahumbi anaarifu.
Hakujawahi kuwa na manuari ya kijeshi nyingine kama hii. Kilo milioni 65, urefu wa viwanja vitatu vya mpira na uwezo mkubwa wa kivita unaoiweka Uingereza katika orodha ya mataifa yenye manuari za kivita zenye uwezo mkubwa zaidi. Imechukua watu karibu 20,000 kuitengeneza manuari hii ya Malkia Elizabeth katika muda wa miaka 8. Ina urefu sawia na mnara wa Nelson jijini London. Ina nafasi kutosha magari 1200 aina ya Mini. Ina kilomita 8,000 za waya za mawasiliano na tanuri kubwa lenye uwezo wa kuoka mikate 1,000 kila siku. Itakuwa na wafanyikazi wa kawaida 679, idadi ndogo ikilinganishwa na manuari za hapo awali. Wote wataishi humo ndani katika vyumba vilivyo na mtandao. Mle ndani kuna vyumba pia vya kutizama sinema pamoja na chumba cha upasuaji. Lakini wakosoaji wanasema manuari hii imegharimu zaidi ya dola bilioni 3.8, wala hakuna kazi haswa iliyotengewa. Serikali lakini inasema itakuwa ishara ya nguvu za Uingereza duniani. Esther Kahumbi, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja viwanjani na Dayo Yusuf. Karibu Dayo.
Asante sana Zuhra. Naam, Real Madrid wako juu 3-1 dhidi ya Barcelona wanapoingia duru ya pili ya ligi ya Uhispania ya Super Cup. Hata hivyo watakuwa bila usaidizi wa Cristiano Ronaldo ambaye amepewa marufuku ya mechi 5, jambo ambalo bado limemghadhabisha meneja wake Zinedine Zidane. Mchezaji huyo bora duniani alipigwa kadi manjano ya pili kwa kujibwaga uwanjani, lakini baadaye akala kadi nyekundu kwa kumsukuma refa. Mashabiki wa Real Madrid wamepanga kulalamikia hasira zao katika dakika ya 7 ya mechi dhidi ya marufuku hiyo. Na mechi za leo hata hivyo katika kufuzu kombe la klabu bingwa Ulaya ni Italia, ambapo Napoli wanawakaribisha nyumbani wageni Nice. Timu ya Nice kutoka Ufaransa ilicharaza Ajax katika mechi yao ya kwanza ya kufuzu. Hata hivyo nao pia wanatiliwa walakin kwa kumkosa Mario Balotelli katika timu ya leo na pia mshambuliaji wa kiungo cha kati Wesley Sneijder. Aliyekuwa mchezaji wa kiungo cha kati wa Ghana Kevin Prince Boateng kwa mara nyingine tena amebakia bila klabu yoyote. Boateng alivunja mkataba wake na klabu ya Uhispania Las Palmas. Inaaminiwa aliafikiana na klabu hiyo kusitisha mkataba wake. Klabu inasema kwamba kulikuwa na tofauti za kibinafsi ambazo walishindwa kutatua. Boateng aliifungia klabu hiyo magoli 10 katika mechi 28. Awali aliwahi kuchezea AC Milan ya Italia. Rais wa shirikisho la riadha Afrika Hamad Kalkaba Malboum amesema kwamba ana uhakika Afrika ina uwezo wa kuandaa mashindano ya kimataifa ya riadha ikiwa mara ya kwanza katika historia ya mashindano hayo. Japo hapo jana waziri wa Kenya michezo Hassan Wario alitangaza kwamba nchi yake inataka kuwasilisha ombi kuandaa mashindano hayo mwaka 2023. Hii ni baada ya Kenya kufanikiwa kuandaa mashindano ya kimataifa ya wanariadha chini ya miaka 18 mwezi uliopita. Na mnamo mwezi Machi, nchi jirani ya Kenya, Uganda, iliandaa mashindano ya dunia ya mbio za nyika yaliyoleta pamoja wanariadha vigogo kutoka kote duniani. Malboum anasema kwamba hiyo ni ishara kwamba bara Afrika linaweza kuandaa mbio za traki na nje ya traki.
Africa is now able
Afrika sasa inaweza kuandaa mashindano ya kimataifa. Tumedhihirisha mjini Nairobi kuwa tunaweza. Kampala pia ilionyesha uwezo wake. Watu wamesema zamani kuwa Afrika haiwezi kuandaa kombe la dunia, lakini tuliwaonyesha tunaweza. Nadhani sasa Afrika inaweza kuandaa mashindano hayo japo kufikia mwaka 2025.
to host the World Championship by 2025.
Naam, ni hayo tuliokuwa nayo katika michezo hii leo. Shukran, turudi kwake Zuhra.
Shukran sana Dayo Yusuf kwa taarifa hizo. Kwa jumla, kila mtu hutumia takriban lita 70 ya maji kwa siku ili kusafishia choo. Lakini ni nini hufanyika katika jamii ambazo mifumo ya maji taka haipo? Baadhi ya wakazi nchini Zimbabwe wanafanya majaribio ya kutumia vyoo visivyotumia maji ili kutengeneza samadi kutokana na kinyesi cha binadamu. Beryl Wambani ana maelezo zaidi.
Choo hiki cha Brenda Rusere kinaonekana cha kawaida, lakini kina kipengele maalum, hakitumii maji.
Weti inouya kuside kunoku.
Kimegawanywa mara mbili kwa kuchukua kinyesi.
Then kana ndichida kuita
Rusere hunyunyuzia jivu juu ya kinyesi baada ya kutumia choo.
fanirwa kuitira weti
Jivu hili huondoa harufu mbaya na huozesha kinyesi.
ndadaro ndadira ndichitenderedza. Matoilets aya takaona haana dambudziko.
Tuligundua kuwa vyoo hivi hupunguza shughuli sana.
Totoona kuti aya maflush toilets anotori nedambudziko kana aya kana kusina mvura tinoshandisa zvakangodaro nekuti tinoshandisa weti.
Ni tofauti sana na vyoo ambavyo hutumia maji ambavyo huharibika kwa urahisi. Hakuna maji yanayotumika kwani tunatumia jivu ili kuchanganya taka.
Saka hatina dambudziko nawo.
Tangu tuanze kutumia mfumo huu, hatujapata matatizo yoyote.
Kana takauya kunoku hatina kumboita korera, hakuna kumboita korera kana typhoid nekuda kwematoilets edu.
Hatujapata maradhi kama kipindupindu wala homa ya matumbo kwa sababu ya kutumia vyoo vya aina hii.
Kinyesi lililochanganywa na jivu huhifadhiwa chini ya choo kwa muda hadi pale itakuwa samadi. Anasema ni bora kuliko kupelekwa kwa mifumo ya maji taka. Utafiti unaonyesha kwamba samadi hii inaweza kutumika kwa mimea yenye shina refu kama vile mahindi na miti ya matunda, lakini sio kwenye mboga. Baada ya kuoza samadi kwa mwaka mmoja, Kenneth Chakaoda hatimaye anakusanya mbolea. Ni tani 2 ya mbolea na inatosha kutumia kwa zao lake lote la mahindi. Anasema mbolea hii huleta mavuno mengi.
Whether we have got high rainfalls or less high rainfall, it doesn't affect my
Kuwepo kwa mvua nyingi au kidogo haiathiri jinsi tunavyoweka mbolea.
soil. It remains down in the soil.
Hiyo ndio tofauti kubwa na haiondolewi kwa maji.
So that's the major difference, and it's not washed away.
Katika kitongoji kilicho karibu, bomba hili la maji taka lilipasuka wiki kadhaa zilizopita. Bado haijatengenezwa. Wakazi hapa wameathirika na kipindupindu, homa ya matumbo na kuharisha. Wakazi wengine huona licha ya faida, vyoo visivyotumia maji havipendezi na itachukua muda kabla wao kubadilisha mtazamo wao na kuanza kuvitumia. Lakini wengine wanaona kuwa huenda vyoo hivi visivyotumia maji vitabadili jinsi mamilioni ya watu walio vijijini wanavyoishi.
Naam, basi na tumewauliza swali hilo hilo kuhusiana na hiyo taarifa ya vyoo. Tukianza naye Master J, mtaalamu wa Mwanza, Tanzania, anasema hiyo hapo, hilo ndio lipo hata vijijini kwetu, kwani asilimia kubwa ya vyoo huko vijijini kwetu sio vya kutumia maji. Unakuta miti ndio imepangwa kwenye shimo. Shimo hilo likijaa unaweza kuliacha hata mwaka mzima, halafu unaenda kuzoa kama mbolea na kuanza kuoteshea mazao, mambo yanakwenda sawa. Ismail Togolani anasema ni hatua nzuri na ubunifu, kwani inaonekana hawataki kupoteza kitu, lakini napata mashaka hasa katika suala zima la usafi pale wakati maji hayatumiki. Je, hatuwezi kuhatarisha afya zetu? Anauliza. Na Edgar Mwaitege anasema nahisi ni safi tu, pia mbolea inayotokana na kinyesi cha binadamu ni bora kuliko hizo zinazozalishwa viwandani. Nawe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter.
Usikose kuungana nasi kesho sana kutika kama leo. Mimi naitwa Dayo Yusuf. Kwa heri.
Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Zuhra Yunus, mlale unono.